Siku sita kaumba vyote, siku ya saba kaianzisha Sabato, kapumzika, kaitakasa, pia kaibarikia siku ya saba, akaitenga itumike kwa mambo matukufu na ya kumpendeza yeye, kama kumwabudu Mungu muumba wetu, kuokoa roho, pia kutenda mema. Ikumbuke Sabato ndugu, itakase, asema Bwana.
Siku sita.
Siku sita ufanye kazi, Jumamosi mwabudu Mungu.
Sabato
ni siku ya furaha takatifu ya Bwana yenye heshima.
Itukuze.
We usifanye kazi, usiseme maneno yako mwenyewe, Usifanye anasa yako siku takatifu ya Bwana.
Usifanye. Uitunze.
Uitunze Sabato ndugu, umtii Muumba wako. Siku ya saba ni Jumamosi, ndiyo Sabato ya kweli ya Bwana Mungu. Ilianzishwa pale Edeni na itadumu milele hata milele. Ilifanyika kwa ajili ya wanadamu waitunze, ili Mungu awabariki. Kwa siku hiyo twatakaswa dhambi zetu na kujenga ushirika na Mungu wetu. Tunza Sabato leo mpendwa, acha ukaidi kwa aliyekuumba. Kwa kuitunza unakubali kwamba uliumbwa na Mungu wa mbinguni. Shetani amewapotosha watu leo, waidharau Sabato ya Bwana Mungu, wanatunza Jumapili ya kipagani, kinyume na Sabato aloweka Mungu. Ikumbuke Sabato ndugu, itakase, asema Bwana.
Siku sita.
Siku sita ufanye kazi, Jumamosi mwabudu Mungu.
Sabato
ni siku ya furaha takatifu ya Bwana yenye heshima.
Itukuze.
We usifanye kazi, usiseme maneno yako mwenyewe,